Kwa majina najulikana kama Mary Nasimiyu. Sasa mi leo nimekuwa hapa mgeni wako Simon. Kuna wimbo nimeona umetoa pale YouTube, naona hey, mafanzo wamekuwa wengi kiasi. Hiyo wimbo imevutia watu wengi, hata ukiona ni kama ni mgeni ama
Na ni kweli ni wimbo wangu mgeni ambao unaitwa Mungu Anakuita, wimbo ambao nimetoa hivi majuzi, na nashukuru Mwenyezi Mungu maana mafans wameitikia huo wimbo na wameupokea mzuri, na nashukuru hata mimi mwenyewe nimeshangaa pale kwenye YouTube, maana ni tangu nitoe nyimbo, ni hii ndio wimbo wa kwanza ambao umevutia mafans wengi sana pale YouTube. Yeah.
Na sasa katika changamoto ulipotoa hii wimbo ni changamoto kiasi gani ulipitia?
Ni kweli changamoto sipo kwa wingi sana. Kuna changamoto mob ambazo msanii yote yule hupitia, hasa upande wa kifedha. Hakuna support, yule mtu ambaye anakusupport hakuna, ni wewe mwenyewe unang'ang'ana hapa na pale, kufanya vibarua hapa na pale, ndiposa ukaingia kwenye studio. Inakuwa ni vigumu. Unajua maproducer wengi wanataka fedha, usipokuwa na fedha hakuna kukutolea ngoma mzuri. Ni hivyo hivyo tu, lazima ung'ang'ane. Kuna changamoto mob.
Ndiyo, kuna changamoto, lakini unapoona changamoto usirudi nyuma, ndiposa songa mbele. Kuna wakati, si umenena hapo ukasema usiangalie kwenye unatoka, wewe tuliza. Sasa hapo kwa hiyo harakati, tukipata mtu mwenye anaweza kuja kushughulikia, anaweza kubusti kiasi, wewe unaweza onelea aje hapo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu iwapo kuna mtu anaweza jitokeza na anisaidie. Nashukuru sana.
Sasa tunaweza pata mtu ndio, na sasa kwa majina yako kamili yenye unatumia upande wa wimbo hii ni nani?
Yeah, kweli mimi ningependa kuambia mafans zangu na yule ambaye ananitafuta kwenye YouTube, majina yangu kila mahali, social media yote, popote unapoenda ni MK Simon. MK Simon ndio majina yangu kamili ya kiusanii.
Sasa ndugu, usife moyo, mawaidha umetupa. Kuanzia sasa tunaenda kuanza kushughulikia hiyo mambo yako, usaidizi utapata. Usione huna msaidizi ukarudi nyuma.
Nashukuru sana, nashukuru sana.